Tumeona umemzungumzia sana Baba Levo kuhusiana kwamba yeye ni chawa na vitu kama hizo, lakini tunajua Baba Levo ameweza kuajiliwa Wasafi na kuna mshahara ambao anaupata. Sasa nataka nijue kwa nini umeweza kumwambia kwamba umuite umpe tena brand ambassador na vitu.
Wewe umekuchelewa. Sijasema tumpe, hawezi kuwa brand ambassador kimapema kwa sababu huwezi kuwa brand. Nimewambia tunampa mtaji wa katoni 500. Na wewe unaposema oh, Baba Levo ameajiriwa, mwambie aweke pay slip. Aposti pay slip hata siku moja. Maana kuajiriwa, unajua kuna kuajiriwa kwa maneno. Aeke, mimi naweka pay slip ya Pangani. Baada ya muda tunaiposti. Na yeye aweke pay slip kwa anafanya kazi. Umeshaipata? Ndio maana najua hali yake. Mimi ni binadamu. Na yule ndugu yangu wa Kigoma. Kwa hiyo nilichokuwa nataka, kwa sababu inatakiwa kitu kimoja mjue. Hata ndugu yangu Diamond pia nimfundishe. Hautakiwi kumpa mtu samaki. Mfundishe jinsi ya kuvua samaki. Diamond anachokifanya anamharibu nani Baba Levo, kwa sababu yeye anampa samaki. Anatakiwa ampe nduano, amwambie Baba Levo nenda kavue pale. Nenda kavue pale. Akishavua, akiona ugumu wa kuvua, hata hela anampa ataitunza. Lakini anachofanya sasa hivi anampa samaki. Ndio maana unaona Baba Levo anashinda kwenye kamali kutwa kucha. Umeshalipata? Kwa hiyo bado anaomba kulipiwa ada ya watoto, anaomba kusomeshewa, anaomba apate chakula cha nyumbani. Mimi siwezi kutoka kuomba. Mimi hizi endorsement zinazokuja kwa Diamond akishachoka, sasa nitamruhusu Baba Levo aje kwangu, kwa sababu mimi tayari kutakuwa na endorsement, makampuni yatakuwa kama 6. Umeona tumeanza na kampuni hili, tumeanza na kampuni hii, kwa hiyo zitafuata kampuni nyingi. Kwa hiyo kikubwa tu huo ni utani, lakini kikubwa ni kusaidiana, kwa mtu anatakiwa umfundishe namna ya kuvua, usimpe samaki. Kama mimi nimeweza, unaandika proposal moja inapiga, unapiga mkataba wako wa mwaka mmoja, unakuwa balozi wa kampuni kubwa, maji ya Pangani. You hit the target. Kwa hiyo 2021 nimeanza vizuri. Sijaanza 2021 kwa kuwa chawa, sijaanza 2021 kwa kuanza kubeba familia yangu kupeleka kwa mtu. Sijaanza hivyo. Nilichoanza, nilianza na paperwork. Nilikaa kuandika karatasi, kuandika proposal, kufanya nini, kuja na idea, kupeleka. Then baadaye unapata income ya endorsement. Baada ya income ya endorsement sasa nafanya implementation ya kile nilichokisema. Kwa hiyo wao kuona impact kwenye kampuni. Baada ya kampuni wakiona impact, milango itafunguka kwa wasanii wengi.
Sawa bana Mwijaku, kuna story behind sababu ya mojawapo ya kumwataki wewe Baba Levo kuhusiana na kuwa chawa na nini, inasemekana kwamba kuna hizo rumors ambazo ziko mtaani. Uliwahi kwenda kuomba kazi Wasafi kwa kutolea nje. Cha kwanza, kutokana na maadili yako, walihisi TCRA watacheza sana mlangoni Wasafi endapo wakikupa ajira. According to your nature, mwenyewe umezoea kuzungumza ovyo na ovyo. Hiyo cha kwanza ni kweli?
Mimi kwanza sifa yangu kubwa toka nimemaliza chuo, kulikuwa na mwalimu wangu mmoja anaitwa Professor Tom. Aliniambia futa katika kichwa chako wazo la kusema naandika CV kuomba kazi sehemu. Tengeneza brand yako wewe utafutwe. Sijai kuomba kazi. Mimi nilikuwa napambana kuitengeneza brand yangu. Brand ya Mwijaku ndo napambana kuitengeneza. Lakini sio mimi unikute nimeandaa CV napeleka kwenye kampuni ya mtu. Toka nimemaliza chuo, nimesoma Mzumbe, maliza 2009, nikaja nikasoma University of Dar es Salaam, nikamaliza na 2013. Sijawahi kubeba CV kwa mtu kuipeleka hata siku moja. Nilikutana na Marehemu Ruge, tuliongea ana kwa ana University of Dar es Salaam, akaambia nakuhitaji, na ndio nakwambia historia yangu. Kwa hiyo katika historia yangu sijawahi kuandika CV. Hata ukiniuliza, ukifungua laptop yangu CV sijui ina muonekano gani. Mimi ninachofanya natumia nilichokipata chuoni Mzumbe, natumia nilichokipata University of Dar es Salaam, then nafanyia implementation katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni ku come up with idea. Ndio maana unaona mimi nafanya kazi na makampuni makubwa makubwa, nimefanya kazi na UN. Sawa? Nimefanya kazi na hawa, nimefanya kazi na Guza Africa Insurance. Ninachofanya na come up with idea. Ile idea then nawapelekea watu wenye kampuni yako, sio CV hiyo, napeleka idea ambayo mimi ndio nitaifanyia implementation. Tofauti ya CV na idea ni vitu viwili tofauti. Nafikiri utakuwa umeelewa. Haijatokea katika maisha yangu. Hii ndiyo maana halisi ya brandi. Maana halisi tunaposema brandi ya Mwijaku ni kitu kikubwa, hii ndio maana halisi ya brandi ya Mwijaku. Kila siku tunasema tunapokuwa vioo vya jamii, kila siku tunaposema tunapokuwa wasanii wakubwa, kila siku tunasema tunapokuwa watangazaji wakubwa, basi lazima uwe na product au una kampuni unaweza ukaisimamia na ikafikia malengo yake. Kwanza nishukuru management nzima Lakini kizuri zaidi ni kushukuru mheshimiwa kwa kuteuliwa na wakurugenzi. Hii inaonyesha kuwa wasanii na watangazaji tukiamua tunaweza. Kikubwa unatakiwa ulinde brand yako. Na hii leo naomba nifikishe salamu kwa ndugu zetu watu maarufu na wengine ambao sio maarufu. Huna haja ya kupeleka familia yako kwa msanii mwenzio. Huna haja ya kupeleka familia yako kwa msanii mwenzio kuomba msaada. Inaonyesha kuwa akili yako ya kufikiria imekuwa ndogo. Pambana, tengeneza brand yako, inaweza. Mimi ni kuahidi tu, maji ya Pangani yatafika mbali. Maji ya Pangani yatafika mbali. Nimekuwa shabiki mzuri wa maji ya Pangani, nimekuwa mtu wa karibu na maji ya Pangani, na mmekiona kitu kwangu. Mimi ni waahidi kuwa maji ya Pangani itakuwa chaguo la Watanzania kwa sasa, na ikiwezekana hata wageni wetu East Africa wajaribu haya maji waone utofauti wake. Hilo nakuahidi kwa nguvu niliyokuwa nayo, kwa brand ya Mwijaku, naamini tutafikia malengo. La pili pia napenda kusema kuwa ni kushukuru, lakini hii ikawe njia tayari ya kufungua milango kwa ndugu zetu. Siku hizi mheshimiwa, kuna watu wanakubali kuwa chawa, kuishi sehemu, kubegi bila kufanya kazi. Wako vijana wetu tunawapoteza sasa hivi kwa namna moja au nyingine. Wanashinda kwa mtu, wanapiga magoti kwa mtu, wanakaa kwa mtu, wanamfanya mtu kwa Mungu. Nimesikia tetesi, kuna ndugu zetu tena mimi mtu wa Kigoma, kuna ndugu yangu anatoka Kigoma aliwahi kusema yuko tayari kumzalia, yeye ni mwanaume, yuko tayari kumzalia mwanaume mwenzie kwa sababu tu amemlipia ada na gari. Lakini yote inatoka nini? Kutokana na kuto kufanya kazi. Lakini kama angefanya kazi huwezi kutamka maneno kama hayo. Kwa hiyo huu ni mfano wa kufanya kazi. Brand yako ukiitengeneza vizuri, ukiiheshimu ikaheshimika, basi wako makampuni, yapo makampuni wataona unachokifanya na watakuja kufanya endorsement kwako. Na endorsement inaonyesha jinsi gani unakuwa na ukuaji wako unatakiwa usaidie jamii. Mimi sasa natekeleza kauli mbiu ya CCM, ya Chama cha Mapinduzi, tufanye kazi. Na huku ndio kufanya kazi. Leo nashukuru Mungu nimetangazwa kuwa balozi wa maji ya Pangani, maji mazuri yenye kukidhi haja. Kwa hiyo tupeleke hizi salamu kwa wengine kuwa wanaweza wakiziheshimu brandi zao. Narudia tena, wanaweza kama wataweza kuheshimu brandi zao na kumwamini Mungu. Hilo ndo wengi sana tunashindwa. Watu hawawezi kuheshimu brandi zao, wanashindwa kuwa na imani ya Mungu na kufanya kazi. Ukiweka pembeni vitu haramu, ukiweka pembeni kejeli, ukiweka pembeni utani, ukiamua kufanya kazi na ukawa na imani ya Mungu, makampuni kama haya makubwa yatakufuata, yatakuona. Dunia ni kijiji sasa hivi. Kwa hiyo ukifanya kazi utaonekana. Mimi niwashukuru waandishi, na leo msitaki mniite tu Mwijaku, nitatamani mkiniita Balozi Mwijaku wa Pangani Water. Hilo ndio ombi langu kubwa. Mnaweza mkaita jina lingine lote, lakini ubalozi wa Pangani Water. Unapoyaona maji ya Pangani, basi umeniona mimi. Unaponiona mimi, jua umeona maji ya Pangani. Ndugu zanguni, mimi niishie hapo. Kama kuna maswali, kuna mawazo yote, tunakaribisha maswali. Yapo kwa sababu ya Tanzania nzima, ila kwa sasa yapo Dar es Salaam na Pwani. Kuna mawakala, wapo mawakala wengi, lakini bado wengine wanakaribishwa kwa namna moja au nyingine kuja kuendelea kuwa sehemu ya kuandika historia. Unajua, unapoanza kutumia haya maji unakuwa sehemu ya historia ya Mwijaku na maji ya Pangani. Kila Mtanzania anapenda kuwa historia ya kampuni fulani. Kwa hiyo kwa waandishi, naomba mfikishie salamu kuwa inawezekana kwa namna moja au nyingine, na inawezekana wewe ukawa wakala wa maji ya Pangani kokote pale ulipo na watakufikia. Uzalishaji mkubwa wa maji ya Pangani, mbali na uzalishaji mkubwa, lakini pia wamejidhatiti katika swala zima la usafiri. Kwa hiyo maji yanafika sehemu yote ya Dar es Salaam na Pwani, na hivi karibuni tutaanza kusambaza na mikoani pia. Kwa hiyo hii ni opportunity, nafasi sasa kwa wale vijana wenzangu ambao wanataka kuwekeza, ndio sehemu pekee ya kuanza kuwekeza na wao kuweza kuona mafanikio, kwa sababu kuwekeza biashara inaanza na mtaji. Ukiwa na mtaji wako uzuri Pangani, mkurugenzi alikuwa anaongea nao pale, anakwambia mtaji ukianza hata kununua maji 50, 100, 300, kuna unapata punguzo na unapata nafasi ya kupelekewa sehemu ulipo. Kwa hiyo mimi niwasihi, niwakumbushe vijana wenzangu hasa ambao wanahangaika kufanya kazi, unaweza ukajiajiri Kwa product ya maji ya Pangani, wewe ukawa wakala wa maji ya Pangani na ukaletewa na ukaendelea kufanya shughuli zako huku unajiingizia kipato. Kwa hiyo mimi niwakumbushe tu, waambieni Watanzania tufanye kazi. Waambieni wanaopenda kitonga waache wafanye kazi. Na ikiwezekana waje mimi niwape nafasi ya uwakala. Inakuwa inapendeza sana kumuona mimi tena mimi mheshimiwa, naomba nikwambie, naomba niwe mbinafsi na ndugu yangu mtu wa Kigoma, naomba niwe mbinafsi nimsaidie kumhakikishia yeye anakuwa wakala wa maji ya Pangani na ili aweze kufanya kazi. Kwa hiyo namfikishia ndugu yangu Baba Levo, hii ndio nafasi nampa, na nampa nafasi ya maji katoni 500.
Yuko hapa?
Sasa hayupo rafiki, atapata hii taarifa. Nitampa katoni 500 aanze kufanya kazi. Na naomba kwa idhini yako katoni 500 tumpelekee sehemu yake ya biashara aweze kufanya kazi naye aweze kuanza kuingiza kipato. Wanasema charity begin at home.
At home, yeah.
Kwa hiyo na mimi nimekimbilia kwa ndugu zangu wa nyumbani. Naonyesha sio mbinafsi, napenda watu wa nyumbani. Kwa hiyo ndugu yangu pia Baba Levo, huu ni wakati sasa wa kukaa chini kusimamia biashara yako. Mtaji nimekupa wa katoni 500 za Pangani Water, unaweza ukawa wakala mkubwa sasa ukajitegemea we na familia yako kuliko kuendelea kumnyenyekea na kumpigia magoti binadamu mwenzio ambao ni kinyume na maandiko ya dini.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.